Better. Ni good, better, best. Nilikuwa najaribu kutafuta neno ni better, bestest ama ni nini? Bwana asifiwe sana. Otherwise, I'm glad to be here, and we are going to be live on Facebook. So naomba mkuwe na nidhamu ya kanisani. Msikuwe mnapiga nduru unnecessarily. Amen. Now this morning naongea kuhusu practices that strengthen a family bond. Ama mitindo. Practices ni nini? Karibu upande huu Baba Leti. Let's appreciate Baba Leti this morning. God bless you. God bless you so much. Hey, najua Leti atakuja huku baadaye, but wacha tukupange hivyo leo. Amen. So naongea kuhusu miondoko. Practices ni miondoko. Patterns ama vitu ambavyo vita strengthen a family bond. From definition of family, family is a social unit. Ni kitengo ama ni watu ambao wameamua kuishi pamoja. It's a social unit living together. Kifungu cha watu ambacho kimeamua kuishi pamoja socially. Anything social ni masuala ya kijamii. Amen. Tumeamua kukaa pamoja kama jamii na ndio maana tunaitwa jamii. Sasa kuna mambo kadha wa kadha hapa ambayo tunatamani tuyaangazie yatakayotusaidia jamii yetu ibakie pamoja. Amen. Maana tunaweza tukawa tuko pamoja kama jamii, tunaishi pamoja, lakini hatuko pamoja. Natamani baada ya haya ambayo tutayaangazia asubuhi ya leo, we become a family that lives together in harmony. Not just a family that is living together, but tuwe tunaishi pamoja kwa harmony. Kiswahili ni nini sasa? Kwa umoja. Pamoja kwa umoja. Amen. Tuna mambo yanayotufanya tunakubaliana katika hali fulani, na wakati tuko katika makubaliano basi harmony itaonekana. We will be able to see harmony, peaceful coexistence amongst ourselves, na hilo ndilo lengo letu la mafundisho haya asubuhi ya leo. Now, for people to live together in harmony, there must be bonding. Lazima kuwe na kifungo. Amina. Ili tuwe pamoja kwa umoja, lazima kuwe na kitu kinatufunga pamoja. Anybody who belongs to a family wanasikia kwamba they actually are part of that family. There's that sense of belonging. When you are a member of a particular family, samahani nitakuwa naongea kizungu kingi labda, I've been in class the whole week. Sasa nilikuwa nafunza kwa Kiingereza na saa nyingine inanisumbua baada ya darasa kama hivi from Monday to Friday.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Now, a family is a social unit.
Amen.
Thank you, Pastor Makupe.
Amen.
And maybe this will require that we go upstairs or something. Poleni. Okay. Mimi wacha nianze kuhama. Poleni. Amina.
Amen.
It is even better here
Hapa kuna afadhali zaidi.
because we will also have the privilege to use the podium.
Amen.
Now I'm saying a family is a social unit living together.
Nasema familia ni kikundi cha wanajamii wanaoishi pamoja.
For people to live together,
Ili watu waishi pamoja,
there has to be harmony.
lazima kuwe na umoja kati yao.
Now, one of the things that will bring harmony between or amongst these people
Sasa jambo moja ambalo huleta umoja kati ya hawa watu
is there must be bonding.
ni lazima kuwe na mshikamano.
That is to say, these people must be connected.
Hiyo ni kumaanisha watu hawa lazima waunganishwe.
Something must be holding these people together.
Kuna kitu lazima kiwe kinawashikanisha hawa watu pamoja.
And right from Genesis,
Na kuanzia tu kitabu cha Mwanzo,
in the book of Genesis chapter 2,
kitabu cha Mwanzo mlango wa 2, wacha tuanzie hapo.
let's begin there. Genesis chapter 2,
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 2,
I will read verse 18 and 19.
tutasoma mstari wa 18 na 19.
Genesis chapter 2, verse 18 says, And the Lord God said, It is not good that man should be alone. I will make him a helper comparable to him. Out of the ground the Lord formed every beast of the field and every bird of the air, and brought them to Adam to see what he would call them. And whatever Adam called each living creature, that was its name. So Adam gave names to all cattle, to the birds of the air, and to every beast of the field. But for Adam there was not found a helper comparable to him. Then what did the Lord do? The Lord caused a deep sleep to fall on Adam, and he slept. And he took one of his ribs and closed up in its flesh. Then the rib which the Lord God had taken from man, he made into a woman, and he brought her to the man. And Adam said, This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man. Therefore, a man shall leave his mother and father and be joined to his wife, and they shall become one flesh.
Soma.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I've read up to verse 24. For the sake of time, we may not read in Swahili.
Nimesoma hadi mstari wa 24 kwa ajili ya wakati, hatutasoma kwa lugha ya Kiswahili.
Our teaching this morning is practices that strengthen a family bond.
Somo letu asubuhi ya leo ni mambo yanayofanyia wanajamii kushikamana vizuri.
Now, from the reading that we've just had this morning,
Kutokana na andiko tulilosoma asubuhi ya leo,
we can conclude that ordinarily families begin with marriage.
tunaweza kubaliana kwamba jamii zinaanza na ndoa.
When there is marriage
Mahali kuna ndoa
between man and woman,
kati ya mwanamke na mwanamume,
we expect children to actually come forth.
tunatarajia watoto pia watokee pale.
When there are children in that union,
Wakati kuna watoto katika huo muungano,
now it begins to be called family.
inaanza kuitwa sasa familia.
Even in the case where there are no children born.
Hata katika mahali hakuna watoto wamezaliwa,
If a man finds a woman
kama mwanamume atapatana na mwanamke
and the woman becomes their wife,
na mwanamke awe mkewe, tunaita hiyo ni jamii, yani familia.
then we call that family. Some two people have come together
Kuna watu wawili wameungana
and they have agreed to live as husband and wife.
na wamekubaliana kuishi kama mume na mke.
When we see this, then we know family has begun.
Tunapokutana na hii, tunajua familia imeanza hapa.
And now afterwards, it is actually the Lord's blessing
Sasa baadaye, hata hivyo ni za Bwana,
when these two people begin to have children.
watu hawa wawili wakianza kupata watoto.
Sometimes they may not have children,
Wakati mwingine wanaweza wasipate watoto, lakini wako na wakwe.
but they have in-laws. Whoever has married someone's daughter
Kuna yule ameoa mtoto msichana wa wenyewe,
The parents to that girl become your in-law.
wazazi wa huyo msichana ni wakwe zako,
The sisters or the siblings also become your in-laws.
wale dada zake na ndugu zake pia ni ndugu zako katika ukwe.
So whether you have children or not,
Sasa uwe na watoto ama ukose,
you belong to a family when you are married.
wewe ni wa jamii wakati ukioa.
And if you are a child of that family,
Na wewe ukiwa mtoto wa familia hiyo,
you also become a family member there.
wewe pia unakuwa mwana hiyo jamii.
Now we can be together, we can live together, but we are not together.
Sasa tunaweza kuwa pamoja, tunaweza kuishi pamoja, lakini kumbe hatuko pamoja.
I have seen so many people calling themselves family, but you look at the things happening,
Nimeona watu wengi wakijiita familia, lakini ukiangalia yanayofanyika kwao,
you just see that these people don't know what family is.
unagundua hawa watu hawana habari ya familia ni nini.
Becoming family is living together in harmony.
Kukua jamii ni kuishi pamoja kwa umoja.
Now, for us to live together in harmony,
Ili sisi tuishi pamoja kwa umoja,
there must be a special thing that connects us together.
lazima kuwe na kitu spesheli kinachotuunganisha.
Not only marriage, but the practices, the things that we practice together,
Sio ndoa tu pekee, lakini zile tabia na mambo, yale mambo tunayofanya pamoja
they will foster that bond that I'm looking at this here this morning.
yatasababisha ule muunganiko ambao nauzungumzia asubuhi ya leo.
In other words, I'm saying being born in a particular family
Kwa maneno mengine tunasema kuzaliwa katika familia fulani
does not make you become family together with those people.
haikufanyi wewe uwe jamii pamoja na hao wengine.
It does not guarantee you being a member of that family.
Hiyo haimaanishi wewe ni lazima umoja katika hiyo familia.
Staying with a particular family does not make you a member of that family.
Kuishi na familia fulani haikufanyi wewe kuwa mwanafamilia.
Family members must have things that they agree together.
Watu wa jamii, yani familia moja, lazima wawe na vitu wanakubaliana kwa umoja.
They do those things together.
Wanafanya vitu hivyo pamoja.
You look at our family,
Ukiangalia jamii yetu
you will see some things that are very special.
utaona vitu ambavyo ni spesheli,
You may not find them in many families.
labda unaweza kuvikosa kwa jamii zingine.
We look at your family, there are things that actually make you stand out.
Ukiangalia familia yako kuna vitu ambavyo vinakufanya unakuwa wa kipekee.
I call these ones values.
Na viita hivi maadili.
Values are practices
Maadili ni mambo unayofanya
that we don't compromise on.
ambayo si mambo ambayo tunayachukulia kawaida.
If you want to belong to this family,
Kama unataka kuwa wa jamii hii,
this is the expected code of conduct.
hii ndiyo tabia inayotarajiwa hapa.
If you don't behave this way,
Kama hautakuwa na tabia aina hii, wewe si wa hapa.
you don't belong here. And these things can be inculcated by the married couple.
Na hizi vitu zinaweza kuendeshwa na wale waliooana.
I said family begins at marriage.
Nasema jamii inaanza wakati ndoa imetokea.
You find a woman, you find a man,
Unapata mwanamke ama mwanamume, mnaanzisha familia.
you begin a family unit. When children become,
Wakati watoto wanapokuja, unapoanza kupata watoto,
when you begin having children, now what will help your children
kile kitasaidia hao watoto
to behave in a certain way
kuwa na tabia aina fulani
is a strong marriage bond between the two of you.
ni muunganiko wa kindoa kati yenu ninyi wawili.
If you are not strong in the bond between the two of you,
Kama muunganiko wenu kati yenu wawili si mzuri,
that will end up affecting the behavior of your children.
hiyo pia itaathiri tabia ya hao watoto.
Now, when we are together, we bring forth virtues,
Wakati sisi tuko pamoja, tunaleta maadili fulani,
and members of that family must be intentional.
na watu wa jamii hiyo lazima wamaanishe.
This morning I'm teaching about practices that will strengthen a family bond.
Asubuhi ya leo nazungumzia kuhusu mambo tunayofanya ambayo yatazidisha muunganiko katika jamii.
Some of these practices may not be lovable.
Mambo aina hii Labda mengine hayapendezi,
But because I belong to that family,
lakini kwa sababu mimi ni wa hiyo jamii,
then I have to be deliberate.
lazima
I have to be intentional.
nimaanishe kufanya,
Since this is the expected code of conduct for our family,
kwa sababu hii ndiyo tabia inayotarajiwa katika jamii yetu,
and I want to be a member of this family,
na nataka niwe mwana wa jamii hii,
although I don't like this, but I have to align.
japo siyapendi haya, lakini lazima nijiunganishe nayo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Si kila tabia ya jamii fulani tunaipenda, hata zile zetu za kwetu si zote nilikuwa nafurahia, lakini kwa sababu mimi ni mtoto wa JRM, tunakuwa tunamuita JRM mpaka leo ashajua.
Hiyo. Amen. Amen.
Tukitaka kumsengenya tunasema JRM amesema. JRM ni initials za Joseph Rua Mwero. Sasa tunamsengenya JRM. Tulipojua amejua, tukabadilisha jina tukaanza kumuita Ocampo, especially baada ya kesi ya Hague, tukaita mzee Ocampo mpaka akajua Ocampo, huyu mzee ni mzee wa sheria.
Amen.
Mpaka leo sheria na masharti kufuatwa.
Amen.
And people are wondering, how did this old man manage to bring forth preachers?
Na watu wanashangaa huyu mzee aliwezaje kukuza wahubiri?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jana tu nimeulizwa na one of his friends in Changamwe.
Amen. Amen.
Alinikuta kwa barabara and he engaged me. Said, are you to Joseph Rua Mwero?
Akaniuliza, wewe ni mwana wa Joseph Rua Mwero?
You are the pastor?
Wewe ndiyo mchungaji?
Yes. Akaniuliza, how come baba yenu aliweza kuleta wahubiri? Tuko wahubiri wanne. We are 4 male children out of 9, and the 4 of us are preachers.
Tuko wanaume wanne kati ya watoto 9, na sisi waume sote ni wahubiri.
One is a politician, but he still preaches in his church.
Mmoja ni mwanasiasa lakini bado anahubiri kanisani kwao.
He is a church elder.
Yeye ni mzee wa kanisa.
The girls are also preachers in their churches.
Wale wasichana pia ni wahubiri huko kwa makanisani kwao.
5 of them.
Watano.
So they're asking me, how did your father go about this thing?
So akaniuliza, jinsi gani babako aliweza kuwafikia haya yote?
The secret is in establishing a good family bond.
Siri ni kuanzisha muunganiko mzuri wa kifamilia.
These things will help you
Haya mambo yatakusaidia
to reduce what I call childhood traumas.
kupunguza ile misongamano ya mawazo ya kitoto.
So many people today are struggling in their adulthood
Kuna watu wengi leo wanang'ang'ana katika uzee wao kwa sababu ya mawazo ya kitoto.
because of childhood trauma. You look at the way they behave,
Unaangalia jinsi wanavyo tabia zao,
unajua tu they missed something in their childhood.
unajua kuna kitu walikosa wakiwa watoto.
Now they want to come with the same things even in their marriage.
Sasa wanataka kuleta mambo hayo hayo katika ndoa pia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiona mtu ana insist kwa nyumba lazima kufanywe hivi, mpaka anaweza akajifungia kalia, na ni mama mzima, kwa sababu ameambiwa hakuna pesa za saloon wiki hii, itabidi tu uombe Mungu ama ushukwe mistari ya kwenda nyuma mpaka mwisho wa mwezi. Na anagoma, hataki hata kula na watu, amejifungia kwa room. Usifikirie ni kitu kingine, childhood trauma. That is how they used to behave wakiwa watoto. They would insist kwamba siendi shule mpaka pesa ya break, na mzazi angekopa akisha amempea aende. Sometimes we even say kwamba what the kind of life I live, sitaki mtoto wangu experience. And that's how you end up spoiling that child.
Hivyo ndio tunaishia kuwaharibu hao watoto.
If there is no money, let them go without money.
Kama hakuna hela, wacha waende shule bila hela.
When there is money, wapewe pesa tena, wasipewe ile itawaharibu.
Amen.
Si Daudi alisema mahali, Bwana usinibariki mpaka nikukosee.
Ndio.
Inakaa ni kama ni maombi mabaya, but he understood that sometimes too much privilege can end up spoiling you. Am I talking to someone there?
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Childhood trauma has affected many families today.
Mawazo ya kitoto yameathiri jamii nyingi leo.
These things will affect even your family life if they're not taken care of.
Haya mambo kama hayakushughulikiwa yataathiri maisha ya jamii yako.
Now, when you are together in unity or in harmony,
Kama mko pamoja kwa umoja,
those childhood traumas are reduced.
mawazo yale ya utotoni yanapungua.
They are the practices that I'm going to handle here this morning are going to become an assurance
Yale mambo tutashughulikia hapa leo yatakuwa hakikisho
of stability and happiness in your family.
ya uthabiti na furaha katika jamii yenu.
If you want to have a stable family,
Kama unataka kuwa na jamii thabiti,
if you want to have a happy family,
kama unataka kuwa na jamii yenye amani na furaha,
can you follow me in the following things?
fuatana nami katika mambo yafuatayo.
Some of these practices include the following.
Mambo kadha wa kadha kama hayo yanafuata ni kama yafuatayo.
We want to have a good family,
Nataka kuwa na jamii nzuri,
a family that is together,
familia ambayo iko pamoja,
a family that is intertwined. You are connected,
familia ambayo imeunganika vizuri
even at old age.
hata katika uzee wenu.
Our last born today is 31, not 31, 30, 33 years old.
Kitinda mimba wa familia yetu yuko na miaka 33 sasa.
The first one is 51 years old.
Yule wa kwanza kabisa, mzaliwa wa kwanza na 51 miaka.
But you can be very sure that we are together even at this time.
Lakini unaweza kuwa na uhakika ya kwamba tuko pamoja hata wakati kama huu.
Hakuna mtu ameacha mwingine.
Amen.
51 na 33 na sote tuko pamoja. We gusa mmoja wetu.
Amen.
Ona watu wamekuja kama nyuki hapo.
Amen.
2-3 weeks ago, my sister was undergoing a major surgery.
Wiki tatu zilizopita kuna dadangu alikuwa anaendelea upasuaji,
And before a very short time,
na kwa muda mfupi tu
all these siblings had already come from every corner.
ndugu hao wote walikuwa tayari wamekuja kutoka pande zote,
And those who could not make it, they were busy calling.
na wale ambao hawakuweza kufika walikuwa wanapiga simu.
I think only two
Nafikiria wawili tu hawakufika kwa haraka.
didn't come immediately. One was in America.
Mmoja alikuwa Marekani,
The other one is in Nairobi.
yule mwingine yuko Nairobi.
Na wote walikuja kwa fujo kwa hiyo hospitali.
Amen.
Wakijaribu kutuzuia, tunawaambia mnatuzuiaje? Ni dada yetu. Ati masaa yameisha. Hakuna kitu kama hiyo.
Amen.
Dada yetu haendi operation bila sisi kuomba na yeye.
Amen.
Hatukwenda kumwangalia tulie. Tumeenda kujenga imani. Tunaambia hata katika bonde la uvuli wa mauti usiogope, Mungu yu pamoja na wewe.
Amen. Ndio. Amen.
Where did we get these things from?
Tulipata hii kutoka wapi?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I'm asking you, where did we get these things from?
Nauliza kutoka kwenu, hii tulipokea kutoka wapi?
From JRM
Kutoka kwa JRM
and MRB.
na MRB.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
They used to tell us, you can make it.
Walikuwa na tabia ya kutuambia mnaweza, usiogope, Bwana yu pamoja nanyi,
Don't fear. The Lord is with you. And it formed our faith.
na ikajenga imani yetu.
Today, we can face any mountain
Leo tunaweza kumbana na mlima wote,
because there are several practices
kwa sababu kuna tabia kadha wa kadha
that the people who started this family
ambao watu walioanzisha hii familia
inculcated in us.
walizipanda ndani yetu.
Number one practice, if you want to have a family that is strong,
Jambo la kwanza, kama unataka kuwa na jamii thabiti,
a family that has a strong bond,
familia ambayo iko na muunganiko thabiti,
a family that is connected together,
familia iliyounganishwa pamoja,
you need to pray together.
lazima muombe pamoja.
Church begins in the house,
Kanisa linaanzia pale nyumbani,
not where we meet every Sunday.
si pale tunakutania kila Jumapili.
We may be coming here only once a week,
Inaweza kuwa tunakuja hapa mara moja Pamoja,
But in our house, we dwell there.
lakini katika nyumba yetu tunaishi hapo.
Monday to Sunday, we are in the house.
Jumatatu hadi Jumapili tuko nyumbani kwetu.
Church begins in your house.
Kanisa linaanzia katika nyumba yako.
If you are not going to have Christian practices
Kama hamtakuwa na tabia za Kikristo kama maombi katika familia yako,
like prayer in your family, you will have a family that is not connected.
utakuwa na familia ambayo haijaunganika.
In the book of Exodus chapter 12,
Katika kitabu cha Kutoka mlango wa 12,
Exodus chapter 12,
Kutoka mlango wa 12 mstari ule wa kwanza tu.
verse number 1. Exodus 12 verse 1, the Bible says, Now the Lord spoke to Moses and Aaron in the land of Egypt, saying, This month shall be your beginning of months. It shall be the first month of the year to you. Speak to all the congregation of Israel, saying, On the 10th of this month, every man shall take for himself a lamb according to the house of his father, a lamb for a household. And if the household is too small for the lamb, let him and his neighbor next to his house take it according to the number of the persons, according to each man's needs. You shall make your account for the lamb. Bwana asifiwe sana.
Amen.
These are specific instructions given to households.
Haya ni maagizo maalumu yanapewa jamii fulani.
Moses is told by God.
Musa anaambiwa na Mungu,
This is when they were just about to leave Egypt.
hii ni ile wakati walikuwa karibia watoke Misri.
The Lord is just about to strike the Egyptians
Mungu ako karibu kwa wa Misri
by killing all the firstborn males,
kwa kuua wazaliwa wao wa kwanza wa kiume,
and he wants to spare the Israelites.
na anataka awasalimishe Waisraeli.
Now this was their way out.
Lakini hii ndiyo njia ya kutoka.
For them to be spared of this plague, they had to kill a lamb
Ili wasalimike, walikuwa lazima waue mwana-kondoo,
and smear the blood of that lamb on the doorposts and the lintel of their houses.
na walikuwa lazima wapake damu kwenye milango yao.
And look at how they were to do it.
Na angalia jinsi walivyokuwa wafanye.
Every household, in other words, every family unit
Kila nyumba, kwa maneno mengine, kila familia moja ilikuwa ni uwe mwana-kondoo,
was to kill a lamb. They were to eat together hurriedly because they were just about to leave this land.
ilikuwa ni wakule pamoja haraka sana, maana walikuwa wanakaribia kuondoka,
But again, they will smear blood upon the lintel and the doorposts,
lakini walikuwa pia ni wapake damu kwenye milango na viingilio vyao,
so that when the angel that is killing the firstborn males comes,
ili wakati malaika wa kuua wanaume wa kwanza akija,
he will see a family that is covered
angeona jamii ambayo imezibwa hapa,
by the blood of the lamb they had slaughtered.
iliyofunikwa na damu ya kondoo aliyechinja.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
They were to eat the lamb together.
Ilikuwa ni wakule kondoo yule pamoja.
They were not to eat separately, but each family unit would eat together.
Walikuwa ni wasile wakiwa mbalimbali, ya kwamba kila familia moja wangekula pamoja.
Now let me connect this with Matthew 18 verse 20.
Wacha niunganishe hii na Mathayo 18:20.
Matthew 18 verse 20 says, For where two or three are gathered together in my name, I am there in the midst of them.
Amen.
You can read in Swahili that.
20, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao.
Where two or three are gathered in my name,
Kwa walipo wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina langu,
I am there in the midst of them.
nami nipo hapo katikati yao.
Even if there is no child,
Hata kama hakuna kanisa,
but there are two people, there is no child.
hakuna mtoto samahani,
There is the husband and the wife.
lakini kuna mume na mke
If they gather together in the name of the Lord,
wakikusanyika pamoja kwa jina la Bwana.
then God has said that he is there together with them.
Sasa Mungu amesema yuko pamoja nao hapo.
They should only be careful to gather together in his name.
Ni wawe tu waangalifu kukusanyika kwa jina lake.
As families, we need to come together and pray together.
Kama familia Lazima tuje pamoja na tuombe pamoja.
You see, even in the meal that they had before their departure,
Unaona katika chakula walichokula kabla waondoke,
we see the institution of the Lord's table.
tunaona kuanzishwa kwa meza ya Bwana pale.
They ate meat together with bread
Walikula nyama pamoja na mkate
before they left Egypt.
kabla watoke Misri.
So even in partaking of the Lord's table,
Hata katika kuchukua meza ya Bwana
we don't have to wait until we come to church.
si lazima tungojee mpaka tufike kanisani.
There is a priest in that family,
Kuna kuhani katika hiyo familia,
and the priest is the father.
na mkuhani yule ni yule baba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
If you are the father of that house, you can have the Lord's table with your family.
Kama wewe ndio baba wa hiyo nyumba, unaweza kuwa na meza ya Bwana na jamii yako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si paka useme pastor kuishe meza ya Bwana nyumbani. Si kuna kuhani hapo.
Ndio.
Who is the priest?
Kwani nani?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuhani ni nani kwa familia? Ni baba. Lakini sasa mmepea pastor majukumu yote. Nyinyi wa baba wa nyumba hizo mnazosimamia, nyinyi ndio makuhani.
Amen.
Vitu vya kimungu vinaongozwa na kuhani.
Amina.
It is upon you, Mzee Muta, to call your family for prayer.
Amen.
Amina.
Amina.
Call them together and allow people to sing a song.
Waite pamoja na uruhusu waimbe wimbo.
One of them to open with a word of prayer.
Mmoja wao afungue na maombi, mwingine ahubiri,
Another one to give a sermon. Then you close the meeting.
alafu ufunge mkutano.
Kama kuna sadaka pia uchukue.
Amen.
Si wewe ndiye priest wa hiyo familia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
If you are the priest, can you now begin exercising your priesthood instructions or something?
Kama wewe ndiye kuhani, sasa anzia kufanyia kazi ukuhani wako huko.
You have got obligations as a priest of that family.
Uko na kazi za kikuhani kwa juu ya hiyo jamii.
If you develop that kind of habit,
Ukiendeleza aina ya tabia kama hiyo,
you will see your family remaining together.
utaona jamii yako ikibakia pamoja hata katika uzee.
Even at old age, they will never separate because they are used to praying together.
Hawatagawanyika kwa sababu wamezoea kuomba pamoja,
They are used to having meals together.
wamezoea kukula pamoja.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama kuna kitu kinanisinya kwa nyumba yangu ni wakati chakula kimesaviwa na wengine hawako mezani. I don't entertain that in my house. Ask my children.
Amen. Uliza wanangu.
When food is served, kila mtu akule. Sit here. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amina.
This is our Lord's table. We need to eat together.
Hii ndio meza yetu ya Bwana, lazima tule pamoja.
And then you ask one of them, can you pray?
Ukiuliza mmoja wao omba.
Anaombea chakula, unamsikia vile anaomba, saa ingine hata anaanza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, anaweka msalaba, anaambia hapana, we don't do it that way here. We are Pentecostals because watoto wetu wanasoma shule za Kikatholiki na wamefunzwa mambo kule shuleni. Don't entertain vitu ambavyo vinaenda kinyume cha imani yako.
Amen.
Kesho kutwa utaona amevaa tasbihi, utamfanya nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
When you sit with your family,
Unapoketi na familia yako,
allow them to do godly things.
waruhusu wafanye mambo ya kiungu.
Allow them to practice the faith
Waruhusu wafanyie kazi imani yao
that you want them to have.
ambayo unataka wawe nayo.
Anything contrary, just dismiss.
Chochote ambacho kiko kinyume na hiyo, wewe kipuuzilie mbali.
Kwa upendo tu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na unajua wanafikaga umri fulani. Saa hizi ni rahisi kuambia Biata keti, ni wakati wa kula. Precious pia kidogo kidogo. Lakini naye naona anaanza kupevuka. Na kuna umri wakifika miaka ile wanaita teenage, they want to do things vile wanataka. Sasa ukiwaambia ketini, we want to eat together, anakwambia mimi sikuli saa hii, Nitakula baadaye, ama bado sina njaa. Ni si kwamba hati hana njaa, hapana, ni kwamba hataki kufuata masharti. That is the only problem. And I'm telling you these things from experience.
Na nakwambia mambo haya maana nimekutana nayo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si hata mimi niliwahi kuwa teenager. Wakati unaambiwa ni wakati wa kula, keti tule, na unasema nitakula baadaye. Mamangu alikuwa anasema asante, maana kwanza hata chakula chenyewe hakitoshi watu wote. So kama umeshiba, tunagawanya hiki chako kwa wenzako, na unaona kinagawanywa live, you will grab the plate. Na ulikuwa unasema si nitakula baadaye, bado sina njaa. Ni ujeuri.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
It is out of rudeness kwamba these people don't want to be told what to do.
Ni kutokana na ujeuri ya kwamba hawataki kuambiwa cha kufanya.
And if you entertain those things,
Na ukiruhusu hayo mambo,
you are bringing your children into a society with childhood trauma.
unaleta watoto wako katika jamii ambayo iko na tabia za kitoto.
Ameingia na vitabia vya kitoto kwao, alikuwa akisema sitakula hiki, anaambiwa utaona utakula nini. Hakuna. Kama tumepika maharagwe, kula maharagwe. Usiniambie niko na 20 yangu naenda kununua yai. Hilo yai ndio nitakula ukiona mimi. Because now unanidharau. How do you buy your own food in my house?
Nanunuaje chakula chako wewe peke yako nyumbani kwangu?
If you want to eat eggs, so tununulie sisi wote.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Asifiwe sana huku vijana.
Amen.
Ukikaa kwenu unakaa kama mtoto wa hiyo nyumba.
Amen.
Usikae kama mpangaji.
Oh yes.
Wewe ni mtoto wa hapo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
It does need to be very strict when it comes to bringing up families.
Ni tuwe makini sana wakati wa kuzikuza jamii.
Eat together.
Kuleni pamoja.
Pray together.
Ombeni pamoja.
And number two, another practice that must never be compromised
Tendo lingine ambalo lazima lisimamiwe wima
is loving one another.
ni kupendana nyinyi kwa ninyi.
If you belong to any family,
Kama wewe ni wa jamii yoyote,
you need to embrace love towards other members of that family.
lazima ukumbatie upendo kwa wale wengine wa jamii hiyo.
Loving your neighbor, Jesus said in John chapter 13,
Kumpenda jirani yako, Yesu alisema katika Yohana 13 mstari ule wa 34,
verse number 34, a new commandment I give to you.
amri mpya na wapeeni,
Love the Lord your God with all your heart.
pendeni Bwana Mungu wenu kwa moyo wenu yote.
And he goes ahead to say, and the second one is like it.
Na anaendelea kusema ya pili ni kama hiyo,
Love your neighbor as you love yourself.
pende jirani yako kama nafsi yako.
Now, in your house, who is your neighbor?
Sasa katika nyumba yako jirani yako ni nani?
Neighbors are close, very close people to us.
Majirani ni watu wa karibu kwetu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
If you are in a family, who is the closest person to you?
Kama uko katika jamii, nani wa karibu yako zaidi?
Your parents, your siblings.
Ni wazazi wako, ni ndugu zako,
They are very close people to you.
ni watu wa karibu kwako sana.
So the neighbors that Jesus is talking about here
Kwa hivyo majirani ambao Yesu anazungumzia hapa
are not only those that live next in the next, they live next door,
si wale ambao wanaishi hilo boma lingine hapo,
but even the people we live with.
lakini hata wale ambao watu tunaishi nao.
The Bible says, love your neighbor as you love yourself.
Biblia inasema penda jirani yako kama vile nafsi yako.
Now, if you love yourself,
Sasa kama unajipenda
the way you love yourself, can you demonstrate it to the people next to you?
jinsi unavyojipenda, je, unaweza dhihirisha kwa watu ambao wako kando yako?
Show them to your parents
Onyesha hiyo kwa wazazi wako
that you love them as yourself.
ya kwamba unawapenda jinsi ujipendavyo.
Your brothers and sisters, I love you like I love myself.
Ndugu zako na dada zako, nawapenda jinsi nijipendavyo.
Now, allow me to read 1 Corinthians chapter 13.
Niruhusu nisome Wakorintho wa kwanza 13.
1 Corinthians 13 verse 4.
Wakorintho wa kwanza 13:4.
1 Corinthians 13 verse 4 says, love suffers long and is kind. Love does not envy.
Love does not parade itself, it is not puffed up, does not behave rudely, does not seek its own, it is not provoked, thinks no evil, does not rejoice in iniquity, but rejoices in the truth, bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Love never fails.
Amen.
If you want to understand the God kind of love,
Kama unataka kuelewa upendo ule wa kimungu,
read 1 Corinthians 13 at your own time.
soma Wakorintho wa kwanza 13 kwa wakati wako.
You can be a good minister,
Unaweza kuwa mhuduma mzuri,
but when it comes to loving people,
lakini ikifika wakati wa kupenda watu,
now you have to demonstrate what God desires.
sasa unastahili kudhihirisha kile Mungu anatamani.
He says that love suffers long
Anasema upendo huvumilia na pia una huruma,
and is kind. Love does not envy.
hauna wivu.
We have members of one family that are envious of each other.
Kuna watu wa jamii moja wana husuda kwa mwingine.
We have members of the same family who are not kind to one another.
Kuna wana wa jamii moja ambao hawahurumiani hata.
We have members of the same family who do not forgive each other.
Kuna watu wa jamii moja hawasameheani.
Being kind is being supportive.
Kukuwa na huruma ni kushikana mikono.
Being kind is respecting other members of that family.
Kukuwa na huruma ni kuheshimu wengine wa hiyo jamii.
Being kind is desiring the good of other people.
Kukuwa na huruma ni kutamani mema ya wengine.
There are people who belong to the same family,
Kuna watu ambao ni wa jamii moja lakini hawaongeleshani.
but they are not talking to each other. Si wako mandugu, mama mmoja, baba mmoja, lakini hawasemezani. Shida iko wapi? Love desires the good of other members of that family.
Upendo hupenda mazuri yafanyike pia kwa wengine,
It does not rejoice in iniquity.
hayafurahii maovu.
Wakati watu wanapatikana na maovu, ndugu zako, na wewe unasema hata Mungu amemlipa. Anajifanya sana. Tangu apate kazi siku hizi hatulali huko. Yeye ndiye akikuja amekuja na bandali na maziwa na nini. Sisi hata madhe siku hizi hatusikizi kabisa. Yeye ndiye the beloved child kwa hii family. Siku ile amefutwa kazi, wewe ndio wa kwanza kusema hata ni vizuri, tulikuwa hata hatulali huko. Na unasahau kwamba huyu mtu ana watoto. Leo amefutwa kazi, watoto hawa utawasomesha wewe bado, maana hawana anko mwingine, hawana auntie mwingine. So when you desire evil of the members of your family, please remember that itakurudia hapa mbele.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata useme siwasomeshi, ni uongo. We know how to do it. Nitakuja tu hapo na nikuonyeshe uzuri wangu wote, na mwisho utanipeleka shule. Upende usipende, si imekurudia?
Amen.
Yet you would have wished my father well.
Ningemtakia tu babangu mazuri.
When people in your family are progressing well,
Wakati watu wa jamii yenu wanafanikiwa,
don't feel bad about that,
usisikie vibaya kuhusu hilo,
because you are there to love your neighbor.
kwa sababu uko hapo kupenda jirani yako.
That's what God desires of all people.
Hiyo ndio Mungu anatamani kutoka kwa watu wote.
Love people as you love yourself.
Penda watu kama jinsi unavyojipenda.
When they are succeeding, rejoice with them.
Wakati wanafaulu, furahia pamoja nao.
Wakati wa kwa mabaya hata we lia na wao.
Amen.
Amina.
Amen.
Kuna wengine hata wakiitiwa shughuli ya housewarming ya ndugu yao hawaendi, harusi hawaendi. Na harusi nimefunga juzi juzi hapa kule mbali, si hapa. Na bwana harusi akawa anasema, nashukuru yule amekuja kunipeana leo nioe bibi, ni anko yangu, mamangu, ndugu zangu, walikataa, hawawezi kuja hii harusi. So nashukuru hata kama baba na mama wameniacha, niko na watu. And you will feel mtu anaongea na emotion, na wewe ndio kuhani utafunga, unasikia hii yenyewe hajafanyiwa haki. Why are they not rejoicing with what is good?
Kwa nini hawafurahiki na kile ambacho ni chema?
There must be something wrong.
Lazima kuna mahali kuna makosa.
Now those are the things we need to correct before we get there.
Sasa hayo ndiyo mambo ya kurekebisha kabla tufikie hapo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yako anafanya harusi, anaoa, anaolewa. Kila mtu atafurahia. Hiyo harusi siwezi kosa mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unless awe anaoa mwanamke mwenzake ama mwanamume mwenzake, siendi. Lakini if they are within the truth, wao katika kweli.
Amen.
The Bible says love rejoices with the truth.
Amen.
You only rejoice with them when they are in the truth.
Unafurahia pamoja nao kama wako katika kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
If it is something that God's word supports, please
Kama ni kitu ambacho kinaungwa mkono na neno la Mungu, simama na wao tafadhali.
stand with them. Let them see the love that you have towards them.
Wacha waone upendo ulionao juu yao.
The Bible says love one another.
Biblia inasema pendaneni nyinyi kwa ninyi.
When this is done at home,
Hii ikifanyika nyumbani,
it will translate into the society in the long run.
mwisho wake jamii pia itaona hiyo.
The society is rotten today,
Jamii imeoza leo,
but most of the things we see in today's society
lakini mambo mengi tunayoona katika jamii ya leo.
are actually layovers. We tunapewa vitu kutoka kwa familia. Si sisi tumewafunza.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio sisi. Ndio naona watoto walitolewa shule na tukakasirika, mbona mnawatoa? Wazazi, walimu wanasema mchukue muda mkae na watoto wenu pia nyinyi, muwaelekeze pia nyinyi. Maana sasa wanachoma mashule mpaka wamechoma wenzao. Now we cannot correct this. It has to be corrected by their families.
Lazima irekebishwe na jamii zao hawa.
Tunajitetea sisi, tunasema oh, ni nyinyi, ni sheria mulizibadilisha, lakini wanaobadilisha sheria ni sisi tu bado. Na tulianza kuzirekebisha nyumbani, ya kwamba mtoto wangu asipigwe. Si ilianza nyumbani?
Amen.
How do you cane my child? Mtoto wangu asipigwe. Umeambia maid, nilikuajiri hapa ufanye kazi za nyumbani. Nikisikia umechuna mtoto utaona. Na mtoto anafanya vile anataka tu, anachukua vitambaa anatupa huko, remote anatupa, akiomba kitu akinyimwa anatupa kila kitu kwa nyumba. Na maid anasema niliambiwa nisimchune. Mama na baba wakikuja wapate mtoto wao amekasirika, I'll be in for it. So unaingia nyumbani unaripotiwa vile mtoto wako amefanya, na unamchukua unambeba, haki dadi, haki dadi, haki mama, haki mama, usikuwa unafanya hivi. Mtoto wa nani? Wa Mary Mati Bora. My mother is called Mary Mati Bora. Mtoto wa Mary. Mimi nibebwe hivyo? Ati haki dadi usifanye hivyo. Wapi? Niliwahi pigwa mpaka nikakaliwa kifua kwa sababu nilikatazwa kukula barafu na nikakutwa kwa estate na kula barafu. Bahati mbaya ikacoincide na pesa ilikuwa imepotea nyumbani, 50 shilling note. So nikawa napigwa maana nimekula barafu na pesa ya mwezi mzima. In the 80s, 50 bob ilikuwa ni pesa ya mwezi mzima in our family. Baada ya kuwa kumenunuliwa vitu, baba amerudi Nairobi. Tulikuwa tunaishi hapa Kiembeni Estate 1986.
Sisi nafikiri ndio familia ya saba kununua nyumba hapa estate. Hizi red estate. Na tukawa tunacheza na rafiki zangu, tukacheza kamare, nikakula wenzangu pesa ya kamare, nikaenda kununua nayo barafu na viazi. Wakati huo kiazi kimoja ni peni moja. So shilingi ni viazi 10. Siku hizi sijui ni pesa ngapi. Na nikakutwa na ndugu yangu mkubwa anala barafu na viazi. Asijue nimekula kwa kamare. Akaenda akasema, mama, ile pesa umetafuta all this time ni huyu. Nilimkuta na barafu na viazi na amenunulia rafiki zake wote. Nikamwambia kuja hapa kijana. Hata sikupewa nafasi ya kujieleza. Nilipigwa slaps mbili double pa. Wapi change? Change gani mama? Ai, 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 ai. Hiyo swali ulikuwa huwezi uliza kwetu. Ati change gani? Sweep chini. Nikaketiwa. Nilikuwa kama Abiathar those days. Nikaketiwa tumbo, nikabofywa kubofywa. Nilipigwa mpaka nikajua leo nimepigwa. Brother yangu mkubwa anaingia now from school, anauliza ni nini? Sasa hiyo nimeambiwa keti hapo. Uamue utatupea change ama utupee change. So brother yangu anakuja ananipata nalia. It is over an hour, nimegongwa sawa. Anauliza ni nini? Mami amenipiga bure. Akasikia nimesema bure. Ati nimekupiga bure. So brother anasema ngoja mami, ngoja. Ni shida iko wapi? Nimeambiwa nimechukua pesa. Nimenunua viazi. Pesa ngapi? 50. 50 gani mama? Si 50 niliiona nikaweka kwa gazeti. Akafungua gazeti akatoa, akamregeshea mama. 50 ndio hii. Si nikaanza kulia nimepigwa bure. Ndio nikaregelelewa tena kupigwa sasa kwa kulia, maana nimepigwa bila sababu. Sasa natafutiwa sababu nyingine sasa. Si nilikwambia usile barafu. Nikagongwa mpaka nikaacha kulia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That was my mother.
Hiyo ndio mamangu hivyo.
And it helped us to become the people we are today.
Na hiyo ilitusaidia kuwasi watu tulio leo.
We are not overdoing things, lakini we are very serious with life.
Hatufanyi vitu sana lakini tunamaanisha maishani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Loving one another is very important. Otherwise, we'll have a spillover of childhood practices that were not taken care of.
Kupendana sisi kwa sisi ni muhimu, otherwise watu watakuwa na tabia za kitoto zimejaa huku.
I want to mention two more things.
Nataka nitaje mambo mengine mawili.
Number 3, for a family to have a strong connection,
Jambo la tatu, ili jamii iwe na muunganiko thabiti,
a family must submit to one altar.
familia lazima iwe inajukumika kwa madhabahu moja.
Serving in different altars is very dangerous.
Kutumika katika madhabahu tofauti tofauti ni hatari sana.
When you come together like you've done today,
Mkija pamoja kama mlivyofanya leo,
and I address issues,
na niangazie mambo fulani.
then you go back home
Sasa mnaporudi nyumbani
and begin to dwell on those teachings you received from here.
na mwanze kufanyia kazi mambo mliyopokea hapa katika mafundisho.
But if the wife is going to Pastor Ezekiel's church,
Lakini tuseme mke anaenda kanisa la Pastor Ezekieli,
the husband and the children are coming here.
mama, mke na watoto wanakuja hapa,
Or the husband is coming here, but the children are going to another church.
ama mume anakuja hapa, watoto wanaenda kanisa lingine.
When you go back home,
Mnaporudi nyumbani
you have a blend of teachings
mko na mchanganyiko wa mafundisho.
na zinaweza kuleta kujaa tumbo. Ushaona maharagwe yamechanganywa na sukuma wiki na omena, Zote zimechanganywa, mabenda, si utajaa tumbo. But if you eat from one source,
Lakini mkikula kutoka kwa chanzo kimoja,
now you are careful about what you will do with those teachings.
sasa mko uangalifu jinsi ya kufanya kuhusu hayo mafundisho.
When you read from Acts chapter 17 verse 11,
Unaposoma Matendo ya Mitume 17:11,
we read about some people who are called the Bereans.
tunasoma kuhusiana na watu wanaitwa Waberea.
Bereans would listen to Paul's teachings.
Waberea walikuwa na tabia kusikiza mafundisho ya Paulo.
That is Acts chapter 17.
Hiyo ni Matendo ya Mitume 17.
You can read from verse 10 to 15.
Naweza kusoma kuanzia mstari wa 10 hadi 15.
They will sit under Paul's ministry.
Wangekaa chini ya huduma ya Paulo, alafu wanaporudi
Then when they go back, they will dwell on the teachings.
wangekaa katika yale mafundisho,
They will do a research.
wangefanya utafiti,
They do Bible study,
wangefanya mafundisho ya Biblia pale,
dwelling on Paul's teachings.
wakizingatia mafundisho ya Paulo.
This is what should be happening even in your homes.
Hii ndio inastahili kufanyika hata nyumbani kwetu.
There should be sessions of Bible study in the family.
Lazima kuwe na mafunzo ya Biblia katika nyumba zetu.
And you don't just study anything, but you know where you fed.
Na hausomi tu chochote, lakini unajua mahali ulipotoka.
Last Sunday we were taught about strong bonds in a family.
Sorry.
When you sit like tomorrow, you will dwell on practices that will form a strong bond.
Unapoketi kama kesho, utazingatia matendo ambayo yataleta muunganiko thabiti,
Because all of us sat under the ministry of Pastor Rua.
kwa sababu sote tuko chini ya huduma ya Mchungaji Rua.
And this is what he taught us yesterday.
Na hii ndiyo alitufundisha jana.
So it actually makes your Bible study sessions easy.
Inafanya kujifunza kwenu Biblia pale nyumbani rahisi.
Hauchukui ya TV na uwelete ufundishe hapo.
Amen.
Hapana.
Amen.
Unachukua ile mmekaa pamoja mkasikia. Hata mtoto anajua pastor hiyo alisema. Ukiongezea anakuambia pastor hakusema hivi. Hii nayo itabidi utufafanulie. Hii ni gani? Wakielewa, si ndio mnakuwa pamoja kama jamii. Bwana asifiwe sana. Submit under one altar.
Amen. Nyenyekea chini ya madhabahu moja.
It is very important. Come together to church.
Ni muhimu mkuje pamoja kanisani.
Don't leave your children behind.
Usiache watoto nyuma.
And as we do that, Hebrews chapter 10 verse 24 and 25 says,
Tunapofanya hivyo, Waebrania 10:24-25 inasema
we shall be provoking one another to love
tutakuwa tunasababisha mmoja kwa mwingine katika upendo na katika matendo mazuri.
and good works. When we come together,
Tunapokuja pamoja
we stir up each other
tunachocheana sisi kwa sisi
to love and good works.
kupenda mambo yote mema.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kupenda na matendo mema.
Amen.
Kama unataka matendo mema kwa jamii yako, can you come to the same altar and feed from the same minister or from the same altar?
Amen. Amen.
Then when you go home, have Bible study sessions in your house.
Njoo ushibe kutokana na madhabahu moja, na mkifika nyumbani jifunzeni kupitia Biblia.
And the last one is, you need to hold regular meetings.
Na jambo la mwisho ni lazima muwe na mikutano ya mara kwa mara.
We as a family have regular meetings.
Kama jamii muwe na mikutano ya mara kwa mara.
Don't be too busy for your family.
Usiwe na shughuli nyingi sana ukakosa kutambua jamii yako.
Many of us are busy looking for money.
Wengi wetu na shughuli nyingi za kutafuta hela.
But you will get the money
Lakini utapata hela
and treat your kids of depression.
na uachie watoto wako msongo wa mawazo.
Si watoto wengi wako kwa depression leo. Na kutibu depression ni ghali, wapendwa. Na ni kitu ungetibu kwa kuwa available. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ungekuwa unapatikana nyumbani kwa masaa yanayopasa.
Amen.
And then you conduct regular meetings with your family.
Na uwe na mikutano ya mara kwa mara na jamii.
Some of these problems will not be there today.
Baadhi ya shida hizi zote hazingetukia.
But because we don't have time for family,
Lakini kwa sababu hatuna muda na familia zetu,
now we've allowed the members of those families to learn from everywhere.
Sasa tumeruhusu wana wa hizo familia kujifunza kutoka popote.
They learn from social media.
Wanajifunza kutoka kwa mitandao ya kijamii, wanajifunza kutoka kwa marafiki,
They learn from friends. They learn from the neighborhood.
wanajifunza kutoka kwa ujirani hapo,
And they become funny characters under your roof.
na wanakuwa watu wa ajabu ajabu chini ya dari yako.
But when you have meetings with them,
Lakini ukiwa na mikutano nao,
you get to know their progress.
unajua jinsi wanavyoendelea kielimu, wako wapi, kijamii,
Education-wise, where are they? Social-wise, physically.
kimwili,
Kuna mtoto tu unaona anakonda na unapeana chakula kila siku. Usichukulie vitu lightly. Unasema wajomba zake wako wembamba wote. Hapana, kuna kukonda ingine ni kwa sababu ako into drug abuse. Kuna kukonda kwingine ni kwa sababu anafinyiliwa mahali. Sasa hajui atafanyaje because nobody has made themselves available.
maana hakuna mtu amejipeana.
Si ukae tu na wao. Sit with them.
Keti nao,
Don't be a terror to your children.
usikoseshe wanao.
Usikuwe wewe ni terrorist. Usiwe gaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But create an environment where they can open up,
Weka mazingira ambapo wanao wataweza kujieleza,
where they can also give opinions.
mahali wanaweza kutoa maoni pia.
Zingine zao zinakaa hazina maana, lakini kwa sababu wameziongea ujue ni issue kwao.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Msikize tu na ujinga wake wote. Aseme kile atasema, alafu utajua sasa huyu mtoto wangu anahitaji kusaidiwa hapa na hapa na hapa.
Amen.
And now don't be judgmental.
Simhukumu kwa haraka.
They may speak nothing, but don't tell them thank you for saying nothing.
Amen. Wanaweza waseme kitu ambacho hakimaanishi chochote, lakini usiwaambie kuwa haimaanishi chochote.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sometimes I create that environment and I listen.
Wakati mwingine mimi huyatengeza hayo mazingira na nikasikiza.
Jana we had an issue with the car and Abiatha says, Daddy, hii gari, unaona hii tairi, kuna gari niliona mahali ilikuwa na shida kama hii, tairi ilikuwa imekataa kuzunguka. So he says, alafu yule mtu akachukua maji akaimwagia na hiyo tairi ikaanza kuzunguka. Hebu nendeni mlete maji. Now he's giving orders to the older brothers. Na nikasema okay, ili asione amepuuzwa, endeni maji. Wakaenda na maji wakamwaga kwa hiyo tairi. Anasema hapana, ndoo kama mbili hivi. Na wakamwaga, na mimi nikang'ang'ana, maana sasa hii akili sijui ametoa wapi. Na nikajaribu, gari ikakataa kwenda, nikasema sasa imekataa, Abiatha, we have to use the other one. Akasema sawa, lakini niliona kule kanisani kuna mtu alifanyikiwa hivi. Sasa yeye is convinced kwamba ile yake inafanya, na kwa sababu ana akili ya ufundi ufundi, hutaki pia kumuandamine. Eventually I told him, okay, instead of water use oil. Nyinyi mmebaki, pandisheni mguu juu, muweke oil, muone kama itatembea. Tukirudi gari ilikuwa ishafiksiwa, lakini akili ilianza na the youngest in the family. Na aliporudi akasema mmefanyaje? Akaambiwa tuliweka oil. Akasema si niliwaambia? Hii ilikuwa mpaka iwekwe kitu ikuwe soft. Unajua imeshika kutu. Tunaona akili yake ni ya ufundi. Hakujua tu si maji ni oil. But we gave him a platform to speak his opinion. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Can we have those even in our families? We'll have a strong bond in that family.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Let me read one scripture under this.
Nisome andiko moja hapa.
Deuteronomy chapter 6, verse 6 to 7.
Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 hadi 7.
Deuteronomy 6, 6 to 7, then we give our offerings, tuingie kwa ibada nyingine.
Kumbukumbu la Torati 6 kuanzia 6 hadi 7.
You shall teach them diligently. Begin from verse 6. Verse 6. And these words which I command you today shall be in your heart. Then what do you do with them? You shall teach them diligently to your children, and shall talk of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. Verse 6 and 7. You shall, when you sit down, when you walk,
Unapoketi, unapotembea, unapolala,
when you lie down, you shall diligently teach these things.
utayafundisha mambo haya kwa bidii.
When you have meetings with your family,
Wakati unapokuwa na mikutano na jamii yako,
can you teach them godly things?
unaweza kuwafunza tafadhali mambo ya kiungu.
Teach them what God expects of them.
Wafundishe kile Mungu anatarajia kutoka kwao.
In these regular family meetings,
Katika mikutano hii ya mara kwa mara
we also tell them the expected code of behavior.
pia tunawaambia yale matarajio ya kitabia.
Some families have gone as far as writing some things on the wall.
Jamii zingine zimeandika hata katika ukuta wao ya kwamba katika familia hii
That in this family, we don't hate people.
sisi
Hatuchukii watu.
hatuchukii watu.
In this family, we pray together.
Katika jamii hii tunaomba pamoja.
In this family, we eat together.
Katika familia hii tunakula pamoja.
In this family, we love people.
Katika familia hii tunapenda watu.
In this family, we are hospitable.
Katika familia hii sisi ni watu wa kukaribisha watu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So the kids get to grow with that in their minds.
Sasa watoto wanakuwa na mambo hayo katika nia zao.
There is no room for hatred.
Hakuna nafasi ya kuchukia watu.
Hata kama mtu amekukosea vipi, sisi hatuchukii watu.
Ndio.
Na hivyo ndivyo ndio Ukristo ulivyo, ama si hivyo?
Hivyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nauliza, Ukristo ni gani? Ni akikupiga huku na wewe mpige huku. Ukristo ni upi? Ukipigwa huku mgeuzie na huku apige. Akichukua nguo yako mpatie hata joho. Si ndio Ukristo huo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
No, si mambo ya an eye for an eye, tooth for tooth. Hiyo sio Ukristo, na ndio tunataka kufanya sisi. Akinikosea hata yeye atajua mimi pia ni mtoto wa mtu, nitamuonyesha sifanyagwi hivi. Waduruma ndo anasema hivi, sifanywi hivi, mimi fulani wa fulani. Na haitusaidii saa ingine uduruma huo, asifanywi hivi. Maana kufanywa hivyo utafanywa shuleni, kazini, mtaani. Kuna mahali tu watu watakufanyia mabaya, lakini wewe kama Mkristo umehimizwa usilipe uovu kwa uovu. Uovu unalipwa kwa wema.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa nyumbani kwako watoto wako wakuwe na hiyo mentality. Kuna mambo mengine tumefundisha watoto wetu nyumbani kwetu ambao si mazuri, na ni kwa sababu si ni wanadamu tu. Umewaambia yule fulani msimsalimie, hata mkimuona amekwama mpiteni, hata kama ameanguka anakufa msimsaidie kabisa. Na sisemi kwamba usiwe na control katika nyumba yako, but don't go as far as creating enemies for your children. It is not right. Kuna watu wanalaumiwa kama ni wokofu ama ni nini, maana vile wanavyoishi pale mtaani hawaishi kama watu wa kuokoka. Na kwa sababu hiyo tumefanya wengine wanataka kuja kanisani hawaji, maana wanakuangalia wanasema kama wokofu ni wa ile familia ile, afadhali ikae. Hawasalimii watu, hata tupige nduru usiku hawakuja asubuhi hata kutuuliza mlikuwa na shida gani huku. So wanatulaumu kwa sababu ya values ambazo si nzuri tumepanda ndani ya watu.
Bwana asifiwe sana. Asifiwe. After the death of Mama Moses, many people around us
Baada ya Mama Moses kutuondokea, watu wengi kando kando yetu
hawangejua now how do they come to our place. Mpaka watoto wakaanza kuuliza after a while, mbona siku hizi sisi hatutembelewi? Because it is not, it is like CCC. This family was not like that. We used to have visitors all the time. Siku hizi hawakuji. Sasa wanaanza kushindwa, kwani tulikosea wapi? Hapana. People they don't know how watakujaje. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yule ambaye alikuwa ni mkaribishaji hayuko. Sasa ni sisi tuanze kuwaonyesha kwamba yule aliyekuwepo alitufundisha tabia ya ukaribishaji, na sisi tuanze kuwa wakaribishaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini kitu kimoja niligundua ni kwamba watoto wenyewe washa fine tune kwamba kwetu huwa hakukosi wageni, and they have no problem with that. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ni tabia ya watu wa kuokoka. Jirani akikubishia usiku, Biblia inasema na akwambie sina mkate, hautamwambia ni usiku wa manane nimelala, nenda. A good Christian will go and get bread and share with the neighbor. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na haya ukiwafundisha watoto wako, utashangaa wewe unalea jamii ya Kikristo mpaka watu wakushangae. Can we stand on our feet?
Simame kwa miguu yetu.
These family meetings are important because they build trust, they build confidence. And children in the family see their parents as people they can confide in.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usikuwe tu wewe unakaa peke yako, baba wa nyumba. Saa nyingine kaa na hao watoto. And as you sit with them, don't judge them all the time.
Na unapokaa nao usiwahukumu kila mara.
Sometimes give them words of affirmation.
Wakati mwingine wapongeze.
Waambie you are becoming something.
Mwambie unakuwa kitu kizuri hapa mbele.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana kule nje wanaitwa good for nothing. Kwanza si walimu ni wazuri wa kuita watoto wenyewe good for nothing. Nilipokuwa mwalimu hata nilikuwa naambia wengine, wewe si hata mzazi wako angekupeleka tailoring ama kozi ya mechanics mapema, manake sioni ukienda university. Na watoto walikuwa wanasikia vibaya na hawangenifanya kitu, maana mimi ni mwalimu. But baadaye niliacha kuongea hivyo, maana si vizuri. You are supposed to give affirmation. The Bible says you call things that are not as though they are. That is Romans chapter 4 verse 17. That is faith. Kuviita vitu visivyokuwa hali fulani kana kwamba viko hivyo. Si vibaya mzazi kuita mtoto wako daktari, kuita mtoto wako engineer, kumuita mtoto wako wakili. Hata kama hashiki kitu shule, muite majina mazuri. Bwana asifiwe sana. It builds their confidence.